Kwetu ni Songea.
Super Feo hiyo.
Eh, Songea.
Super Feo moja.
Ila baba yangu anaishi Kimara Bonyokwa.
Okay, sawa. Tuambie kitu gani unakikumbuka zaidi mwaka 2024 ambacho ndio kisahau yani hicho.
Mwaka 2000 kikubwa ni kuomba uzima tu. Kuona mwaka mwingine Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Labda kwenye biashara yako hiyo ya mayai, changamoto kubwa hasa ni nini ambayo umekutana nayo msimu mwaka huu wa 2024?
Changamoto ya biashara zipo, biashara yote changamoto lazima ziwepo, si unajua? Mtu mwingine anakwambia nimenunua yai, anakula hapo shilingi ngapi? Mayai 500, nifungie 10, nigongea, kisha ukishamgongea hapo baadaye anaweza kukuzingua tena. Wewe unauza 500 kweli, mbona dukani unauza 350? 350 mayai mabichi, mimi nimekuchemshia na kuzungushia, nimepanda basi, nauli yenyewe natoa hapa hapa, wewe ungekuwa ungefanyaje?
Wewe unafanyaje sasa mtu akishakwambia hivyo?
Ndio namwambia ungekuwa mfano ndio wewe brother unauza mayai. Nimekufanyia vitu kama hivyo, ungejisikiaje? Mimi napambana na kikubwa zaidi pambana tu, usitamani kitu cha mtu, pambana kutumia jasho lako mwenyewe. Maana of course kukaa mtaani kuomba omba 100 100 200 unaweza ukawa mkabaji. Na kikubwa zaidi Mwenyezi Mungu anijalie biashara mayai ninauza, ila na ndoto zangu Mwenyezi Mungu na imani nikipambana, mimi naimba muziki wa Bongo Flava, sema connection ndio sina kabisa.
Acha bana.
Akia Mungu na Mtume, yani connection.
Tupe kidogo, unaweza ukapata connection, watu wanatutazama pale.
Connection.
Tupe kidogo hapo mistari ya kapela.
Baby, nilifika kwako, yeah. Inabidi niseme ndipo nipone, yeah. Pale ulipo baby, nipe location nisoge, nije nikuone. Ikishindikana basi nitume video zako za Snapchat, wewe zanta, nimekumisi sana macho ya kutaka video call za mta, muda ukipata nitafurahi nikikuona mwana tata, uwe my angel, my queen.
Bana wewe unajua. Kweli ni hiyo connection tu.
Connection, unajua kitu chochote bila kuwa na connection au bila kuwa na mtu huwezi kufanya kitu chochote.
Sasa matarajio yetu mwaka 2025 ni yapi?
Matarajio yetu, Mwenyezi Mungu akinijia, japo nina nyimbo bado sijaachia, ila Mwenyezi Mungu na imani nikimpata mtu ananishika mkono, ngoma baada ya ngoma nitaziachia, maana nina ngoma kama 7 au sijui 8 zote audio, sijaachia ngoma hata hii hata moja. Unajua mtu unafanya jambo uwe na connection, hata wewe unaweza kunipa support mdogo wangu, mimi nitakupa support, ila uwezo wa kukusimamia kwamba kushutia video nini, ila kuna sehemu nitakupeleka sasa, wewe utakuwa ushanisaidia.
Okay.
Matumaini yangu hayasikati tamaa, maana ndoto zangu tangia niko shule mimi naimba muziki, japo sijafikia elimu ile kubwa sana, no.
Labda mtaani vijana wanakutazama sasa, ambaye yuko mtaani hivi sasa na yupo tu hivi sasa na biashara kama hizi, kumbe zina faida zake, unamwambiaje?
Kikubwa ni tupambane. Unavyokaa mtaani kusubiria mtu mshikaji tu apite, wewe dogo, mambo vipi, niingie nige 200 hapo, akikukatalia unaweza kumpiga, unaweza kumkunja, maana unampola visenti vyake. Kati mwenzio mimi naamka saa 10 ndio nashuka Kinondoni huko mjini, ila saa 8 kamili nachemsha mayai, najua saa 10 ndio nakuja huko na baa zangu, naendaga pale Masai pale nakaa nazungusha mayai, nakaa mpaka saa 1 saa 2 kitu kama hiko. Na leo Mwenyezi Mungu mwaka huu nitakao nikute nikiwa kwa Mwamposa, siendi kufanya maombi japo wasijue nafanya biashara mayai.
Hapo kwa Mwamposa hapo.
Hapo kwa Mwamposa kitaeleweka tu. Ila Mwenyezi Mungu anibless. Natoka hapa Mbagala, mimi nakaa Mbagala Chamazi, nikitoka hapo nachemsha mayai yangu saa 12 narudi tena Kawe. Kisha rudi Kawe, najua nitazungusha zungusha, nitakesha. Sikukuu nikiiona, sikukuu naenda kuiona Longoni, naenda kuuza tena mayai.
Labda kwenye ngoma ambazo unazo, vipi, kuna ambazo ushawahi kurekodi?
Ngoma nisharekodi, hata kusema nikuimbie sasa hivi hapa nikupe kionjo tu naweza nikakuimbia.
Kidogo.
Sawa. We kidawa kwa penzi lako shaniteka, we ndo dawa, we ndo dawa, yeah. Twende sawa, ukiniita naitika, you my power.
Bado umetisha sana.
My power, no.
Bwana, unaona sasa vipaji hivi miongoni mwa watu ambao wanapenda kusapoti vipaji lakini pia kuunga mkono juhudi za vijana. Shabani Mwanga miongoni mwa vipaji ambavyo tumekutana navyo mtaani ni kiwemo cha ndugu yetu muuza mayai ambaye leo tumekutana naye, tumezungumza naye mengi. Kama utaweza kumsapoti Bado atakuwa amefanya jambo la msingi zaidi. Maana umekuwa ukitoa juhudi kubwa katika michezo, lakini pia wanamuziki tumeona ukiwashika mkono zaidi pale wilayani Hai, na sasa Dar es Salaam tumekutana na kipaji kingine, utafanyaje?